Habari Mr. Juma.
Safi safi safi.
Tumefurahi kukuona uwepo wako leo hapa.
Na mimi nimefurahi kuwaona pia na niwapongeze Ayoma pia, mnafanya kazi nzuri.
Asante. Mr. Juma, ligi bado inaendelea na DTB ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri zaidi katika ligi. Je, umeuonaje mchezo wa leo na ligi kiujumla?
Mechi ilikuwa nzuri na niwapongeze DTB kwa kushinda kwa sababu ligi daraja la kwanza ni ligi ambayo ni ngumu, watu wanahitaji zaidi points tatu, yani haijalishi umechezaji. Kwa hiyo wao wamefanikiwa kupata points tatu, inawafanya wanaendelea kubaki kama unbeaten kwenye ligi hii, hawajafungwa mpaka sasa. Na hata wakati ule sisi tukiwa viongozi, wakati bado nipo pia, tulikuwa moja ya plani yetu ilikuwa ni kupata points kwenye kila mechi. Kwa hiyo naona wanaendeleza yale ambayo yalikuwepo tokea mwanzo. Kwa hiyo ushindi wa leo ni wapongeze, lakini la pili ni namna ambavyo wanacheza, inawezekana tokea mwanzo ama katika mechi ya leo timu inavyoanza kucheza sivyo ambavyo timu inamaliza kucheza. Wanaonekana mwanzoni dakika 20 mpaka 30 za mwanzo DTB wanacheza kwa nguvu sana ya kutafuta matokeo, lakini dakika 30 za mwisho au 25 za mwisho wanaonekana wana flop, wanakuwa down sana. Nadhani hiyo ni kwa sababu ya match fitness ya wachezaji wao wengi. Nimeona leo mtu kama Shafik Batambuze ambaye ameongezwa kwenye dirisha dogo ameumia, lakini kuumia kwake unaona ni kuumia kwa sababu hana match fitness, mwili kama umekakamaa. Wana wachezaji ambao ni somehow wachezaji wana experience, wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hawa wachezaji usipowapa mazoezi ya kutosha ya kutengeneza miili yao wawe fit kucheza dakika zote 90, unaona kama Mashujaa walikuja wakadominate mchezo, wamecheza mpira mkubwa na pengine wangekuwa makini wangeweza kufunga bao dakika ya mwisho. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, lakini anayepata point tatu ndio mshindi. Yani huyo ndo ameshavuna point tatu, lakini lazima waseme kwamba DTB wanakwenda wanashinda, lakini technical staff yao wanapaswa kuboresha zaidi timu inavyocheza, ipossess, imiliki kwa maana ya kumiliki, lakini waweze kufunga magoli ambayo ni marahisi zaidi.
Je, unahisi kwa hali hii ambayo wanaenda nayo inaweza ikawatengenezea matokeo mazuri mpaka mwisho wa ligi itapoisha?
Yes, unajua kadiri unavyozidi kushinda you gain na wanazidi kugain. Kwa mimi naona kama DTB kwa aina ya kikosi wana wachezaji ambao wana qualities, ukiachana na hizo changamoto ndogo ndogo za kiufundi, lakini mtu kama Kotei ameongezwa kwenye kikosi, ninamuona Gian sasa hivi goli lake la 9 anazidi ku prove zaidi, Tambwe yupo. Kwa hiyo wanaweza kufanikiwa, na ukilinganisha na timu zingine mpaka sasa hawajafungwa. Kwa hiyo huoni kama kuna timu ambayo inaweza ikai challenge timu ya DTB isiende ligi kuu msimu ujao. Wana timu nzuri, lakini unavyozidi kuwa na timu nzuri lazima pia ucheze mpira mzuri kwa wale wanaokuja kutazama mchezo wa enjoy football, kitu ambacho imekuwa ni tofauti kwao. Kuna wakati wanapiga sana mipira bila mipango. Kwa hiyo wakiendelea, mwalimu naamini wana mwalimu mzuri, wakiboresha watakwenda kwenye ligi wakiwa unbeaten, lakini pia watakuwa wanacheza mpira mzuri. Raundi ya pili itakuwa ni ngumu kwa sababu ni ya lala salama. Kila timu inahitaji kushinda, kwa hiyo ni lazima ucheze mpira zaidi ya ulivyocheza duru la kwanza. Kwa hiyo wanapaswa kubadilika kwenye hilo, lakini otherwise mimi nadhani wana timu nzuri kuanzia goalkeeper mpaka eneo la juu. Ni timu nzuri ambayo mimi naiona msimu ujao itakuwa kwenye ligi.
Lakini pia Mr. Juma, kuna uvumi unaendelea juu ya uondokaji wako katika timu ya DTB. Je, swala hili ni kweli?
Yes, mimi nilishaondoka na niliposti kwenye mitandao yangu ya kijamii kwamba nimetoka DTB Football Club, na mimi naweza nikasema, unajua wakati fulani hii mipira ina mambo mengi sana, na kwa mara ya kwanza ndo nahojiwa. Kwa mara ya kwanza tangu nimetoka ndo nahojiwa kutokana na mimi kutoka. Sikutaka kuzungumza na huwa bado na mpaka dakika ya mwisho sitozungumza mambo mengi sana, kwa sababu nikizungumza mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye timu na namna nilivyotoka, haiwezi kuwa na afya. Lakini cha msingi ni kwamba niliondoka, na nadhani hatukuondoka, sikuondoka peke yangu, tuliondoka zaidi ya watu kama watano hivi kutokana na program ambayo labda wao uongozi waliona wanahitaji kufikia sehemu fulani. Lakini tunahitaji tu kuwa na utawala bora kuanzia kwenye ngazi ya vilabu, alafu itakwenda kwenye FA zetu, itakwenda mpaka kwenye FA ya taifa kwa maana ya TFF. Kuna wakati tunalia na TFF kwamba wanakosea, kuna wakati tunalia na tunahitaji kuwa na ligi, bodi ya ligi nzuri, lakini hatupigi kelele kuwa na vilabu ambavyo vina uwezo mzuri wa kujisimamia, namna ambavyo kila mtu anaweza kuheshimu nafasi yake. Ukiwa mwandishi, mimi niheshimu huyu ni mwandishi anahoji watu. Mimi nikiwa afisa habari, huyu nafasi yake ni hapa. Mwenyekiti anaishia hapa, CEO anaishia hapa, katibu anaishi. Sasa hii inawezekana ni kwa timu nyingi, sitaki kurely kwa timu moja. Kwa hizo zote kwa pamoja ukikusanya, ukiona namna ambavyo vilabu vinajiendesha, tunakutana na changamoto nyingi. Sasa mke hawezi kuwa mbaya mkiachana. Wakati ukiwa naye alikuwa mzuri. Kwa mimi siwezi kusema vibaya DTB, nimefanya kwa miezi mitatu vizuri kabisa, Pale miezi mitatu nilipofanya, kuna mwingine atakuja pale anatakiwa aendeleze yale ambayo tulikubaliana, kwa maana kufanya kazi kwa uweledi. Lakini mimi bado naimba kwamba ni lazima tufanye kazi kwa uweledi. Unajua, ukiwa mweledi kwenye kazi yoyote, ukiwa mweledi huwezi kufanya kazi na watu, kwa sababu tunapenda shortcut, na wakati fulani tunapenda kuingilia majukumu. Wewe unaweza ukawa ni mwandishi tu, unaweza ukapanga kikosi tu, au uko nyumbani, au wewe ni kiongozi tu ukaamua kupanga tu kikosi chako huko na haujawahi kuona mchezo, sio? Au wewe ukapiga tu simu, hiyo picha shusha, au fanya hivyo, wakati wewe you don't know nothing kuhusiana na mambo haya ya graphics na vitu kama hivyo. Natoa mifano. Kwa hiyo nimetoka, lakini sasa hivi ninaendelea kwa sababu mimi ni mwanataaluma, mwanahabari. Kwa hiyo ina maana naendelea na kazi yangu ya habari, na hata pale nilikuwa nafanya kazi ya habari. Kwa hiyo tumetoka vizuri, na hata leo unaona nikuja hapa kuwapa nguvu wachezaji wa DTB, kwa sababu bado mimi nawakubali na ni timu yangu vile vile, japo sasa nimetoka, lakini tufanye kazi kwa kuzingatia uweledi. Tukiwa weledi kuanzia ngazi ya vilabu, hatutakuwa na bodi ya ligi mbaya, hatutakuwa na TFF mbaya. Kwa hiyo nimetoka DTB. Swali lako nadhani lilikuwa ni hilo, nimetoka DTB. Msiniulize kilichonitoa ni nini, lakini nimetoka DTB. Kwa hiyo sasa hivi mimi nipo naendelea na maisha vizuri kama unavyoniona. Huenda ninaweza nikapata kazi ya timu nyingine, tukaendelea na majukumu, kwa sababu mpira, sisi mpira sio kazi yetu. Mpira ni sehemu ya maisha yetu. Tunapenda, tunaupenda mpira, tunautangaza mpira. Kwa hiyo mimi niliitwa DTB pia. Niliitwa DTB kwamba njoo tufanye kazi, kutokana na record zangu huko nyuma nimewahi kuwa na Fountain Gate. Kwa wale walioniita pia wakaniita tena, tukakaa chini, no, hatuwezi tukaendelea, mna negotiate, mnakubaliana. Kwa hiyo hakuna tatizo na DTB, na waombea kila laheri, lakini tukizingatia uweledi kuanzia ngazi ya vilabu, sio DTB tu, hata Premier League huko tutakuwa na ligi nzuri, tutakuja kuwa na vilabu vizuri vitakavyofanya vizuri kimataifa, national team nzuri, tutakwenda kombe la dunia. Tusipozingatia huo uweledi, hatuwezi kuwa na weledi kuanzia huko juu TFF, na hata tuwezi kwenda kokote.
Lakini Mr. Juma Ayo, watu mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza, wangetamani kujua sababu kubwa ya kukosa uwepo wako ndani ya DTB, maana ilikuwa ni moja ya nguzo imara ndani ya DTB. Unaweza kutuambia hata kidogo?
Unajua waandishi bwana, sawa. Kwa kifupi, mimi sijui kosa, hakuna kosa lililotokea wakati tuko DTB. Tulikwenda kucheza mechi zetu Mwanza. Baada ya kucheza mechi zetu tukafungwa mechi ya Mbao FC kombe la FA. Na mimi kwenye analysis ya kawaida tulifungwa kwa sababu pengine tuli underrate mchezo. Na hiyo inatokea hata Manchester United wanafungwa na timu ndogo, hata Simba waliwahi kutolewa na Mashujaa kwenye kombe la FA. Tulivyotolewa pale kilichofuata watu sasa mnatawanyika, basi tukaambiwa no, kuna watu sita hapa mnatakiwa mrudi. Sio hawakutaja idadi, usiposikia jina lako unatakiwa urudi Dar es Salaam. Tutakutana kwenye mechi ya Dar es Salaam. Hakuna aliyeuliza sababu yoyote. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya Dar es Salaam. Nilikuwa mimi, alikuwepo kocha wa magolikipa, alikuwepo kocha msaidizi Kijusu, alikuwepo CEO, alikuwepo na daktari mtu wa tano huyo, something like that. Kwa hiyo tukapewa nauli turudi Dar es Salaam. Mimi good enough, Mwanza ni nyumbani. Kwa hiyo nikasema no, wacha nikae Mwanza for a while, nisalimie mama yangu, wazazi wangu na ndugu jamaa, alafu nitarudi kwenye mechi ya tarehe 31 ya Pamba nigawe zawadi ambayo tumekuwa tukitoa na GF. Kwa hiyo katikati hapo nikapata barua kwamba okay, kuna 1 2 3, kwa hiyo ile ajira inakomea pale, kwa maana tuwezi tukaendelea. Sababu ikawa obvious kwamba tukutekeleza majukumu ikiwa ni pamoja na mechi yetu ya Mbao ambayo tulipoteza. Sasa hiyo ni katika hali ya kawaida. Kama wewe unafuatilia mpira, mimi sikuhoji chochote na sikuuliza chochote kwa sababu mimi ni mtu wa habari. I don't deal, mimi sihusiki na technical issues wala si deal nayo. Kwa hiyo ile barua pia ilikuja, ikaenda kwa meneja, ikaenda kwa wale wote tuliotoka, tuliorudi Dar es Salaam, waliorudi Dar es Salaam karibu watu sita, ukimuondoa CEO ndo alibaki. Wengine wote ile barua ilisema hivyo, hadi meneja Kalambo ambaye yeye alikuwa hajaja kwenye ile mechi na alipokea barua ya namna hiyo. Sikuuliza chochote mpaka ninavyozungumza na wewe hivi, sikuuliza chochote kwa sababu mimi sio mara yangu ya kwanza nakaa kwenye mpira. Najua, I know football, nimewahi kupambana na matimu huko Mwanza, tuko na Pamba, tuko na Toto African, nimeenda Alliance, tukapambana na Fountain Gate na sasa niko huko. Kwa hiyo sikuuliza, nilijua this is, yani ndio msingi wa mpira wetu ulivyo, kwamba mambo ni mengi, chokochoko, siasa na kadhalika. Kwa hiyo I took it, nikasema okay, hakuna neno.
Best of luck, na watakia kila laheri. Kwa hiyo ndo sababu. Kwa hiyo nadhani sasa kila mmoja anaweza akalize kwamba labda kwenye ile mechi ambao afisa habari labda nilikuwa ninadaka, kama nilikuwa nadaka basi ile goli lilofungwa basi mimi niliachia, kwa hiyo nikawa nimeadhibiwa kwa namna hiyo. Lakini kama afisa habari sichezi, kiongozi yote achezi, mwalimu ndio anayepanga timu, basi sisi tuliondoka DTB kwa namna hiyo. Lakini sikuwa nataka kuzungumza, lakini kwa sababu nyie mmenifuata na mmeniuliza, niseme tu kwamba hatujagombana nao, na hata baada ya hapo kuna stahiki zangu ambazo mimi nafuatilia na tunakwenda vizuri, kwa sababu termination ya contract, ukiterminate contract na inatokea, unajua mtu akikupa kazi huyo akachukua kazi yake, wala upati shida yoyote. Kwa hiyo tukawa tunaendelea vizuri, na mimi nawatakia waenda kesho na kesho kutwa nikarudi DTB tena kama afisa habari, watu wanakwenda wanarudi na kadhalika. Kwa hiyo that is what happened, kwamba mimi na DTB ukomo ulikuwa hapo, tulikuwa tumeshafanya miezi mitatu. Malengo yetu makuu yalikuwa ni kufanya kuhakikisha timu inakwenda na inakwenda vizuri so far. Kwa mimi sijaona pengo langu, labda watu wa nje, lakini mwisho wa siku ni lazima maisha yaendelee. Narudia tena, sijazungumza hivi kwa ajili ya kufanya chochote kwa ajili ya DTB. I respect them, wala hakuna tatizo lolote. Maamuzi yale na yaheshimu, ni maamuzi ambayo yanatokea kwenye football, unaona, lakini hakuna ugomvi wowote. Tunawasiliana na mwenyekiti wangu, nawasiliana na bosi mwenyewe, nawasiliana na hata viongozi wengine na wachezaji, tunatiana moyo, na bado mimi niko pale, tunatoa zawadi ya GF Track, mchezaji bora wa mwezi, nashirikiana na GF kuendelea kutoa, tuna promote katika mitandao na katika radios na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi bado ni familia ya DTB ambaye niko nje, naendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo kuisha kazi pale sio kwamba nachukia ama kuna tatizo lolote, lakini narudia lile nilosema mwanzoni, we need to work professionally ili mpira wetu upige hatua kubwa zaidi. Tusipofanya hivyo kwa uweledi, timu zitaibuka, zitapotea. Tusipofanya hivyo, tutakuwa na ligi ambayo itapiga hatua barani Afrika, itarudi nyuma. Tusilalamikie bodi ya ligi kuwa bora wakati vilabu havina ubora wa kujiendesha. Hilo ndo naweza nikasema. Mimi kwanza niliona hizo niliona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba nilikuwa navaa jezi, lakini kwanza mimi naweza nikasema zile kurasa sina hakika kama ni rasmi za club, kwa sababu mimi ndio nilikuwa naendesha account za club, na tulikuwa na account moja ya Instagram ambayo ni official_DTB FC. Kwa hiyo niliziona zile za Twitter. Unajua sasa hivi hapa Tanzania watu wamekuwa wakiunda account mbalimbali za Twitter za timu mbalimbali, wanakuja wanaandika vitu vya kipuuzi kwa vitu kama hivyo. Sasa cha kwanza sina hakika kama ilikuwa ni account ya DTB, kwa sababu DTB haijawahi kuwa na account ya Twitter, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naendesha account na wana account moja. Kwa hiyo hilo siwezi nikawasemea, lakini kama ni mtu ambaye yuko kwenye timu ndo kaunda zile account kazianzisha, sasa akawa anaandika, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu tuna nguo zetu ambazo tulikuwa tunavaa kwenye kila mchezo. Hizo tumepewa kwamba tunaposafiri tunavaa zetu, tunapokuwa tunafanyaje, tunapokuwa kwenye mechi tunavaa. Usipovaa sare yako unaweza ukavaa shati nzuri umechomekea, kwa sababu sisi ni viongozi, na hakuna hata siku moja nimewahi kuvaa nguo ya timu nyingine, lakini nina nguo za timu nyingi hadi za Ulaya. Kwa hiyo unazipata nyumbani, kwa sababu si hata nikiwa nyumbani kwangu sitakiwi kuvaa jezi ya Manchester United ama ya Simba ama ya Yanga, whatever, kwa sababu niko nyumbani, siko kazini. Lakini sijui sasa huyu aliandika hivyo aliona wapi? Unajua bwana, watu wanaweza kuwa wanaleta chokochoko, ndo siasa zenyewe, mtu anaandika kwa sababu mtu ametoka, na mimi sikuwahi kujibu na huwa sitaki kujibu kwa sababu hakuna ugomvi, ile ni kazi, hakuna kazi ambayo ni ya milele. Kwa hiyo walioandika vile ni uongo, sijawahi kuvaa jezi, lakini ile pia sidhani kama ni account rasmi ni ya club. Nadhani watu tu wanajitungia, wanaamua, watu wanaotufahamu sasa wanaamua tu kuchip in, wanaandika andika vitu kutafuta umaarufu, na umaarufu ukiwa unautafuta ni mbaya, bora ukutafute. Kwa hiyo nadhani watu ambao wanajitafutia umaarufu huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini hakuna kitu kama hicho. Mimi nashukuru DTB walitupa tracksuit za kusafiria, walitupa nguo za kuendea uwanjani. Na tulikuwa tunafanya hivyo. Sasa mtu kama huyu akiandika hivyo pia hawezi kusema kwamba nilikuwa navaa jezi ya timu gani, lakini kwa sababu bwana Juma mimi nimetumia muda mrefu pia bado sijawa mkubwa, lakini mimi namshukuru Mungu kwamba hapa nilipofikia tunajaribu kujibrand na kutengeneza majina yetu. Kwa hiyo mtu akitokea tu from nowhere akaja akakuandika, huwezi kumjibu. Kwa huwezi kujibizana na watu kwenye mitandao kutafuta sympathy. Mimi sitafuti utu kwenye mitandao na huruma, kwa sababu mimi nafanya kazi zangu. Hata nilivyoondoka sikusema why Lakini nilitoa taarifa kwamba siko tena pale na siwezi kutoa tena taarifa za DTB Football Club. Kwa watu hawajui na sikuwa na haja ya kuja kujibu zile tweets ambazo hatujui ni nani anaandika. Na hata wakati tukiwa pale tulikuwa tunapanga kuzi pull down, tuziripoti huko nani anaendesha hizi account, kwa sababu tunaona mkiposti picha wanachukua wanaweka. Kwa nadhani ni wauni watu wawili watatu ambao wanatafuta umaarufu kwenye mitandao wameamua kuandika hivyo, lakini otherwise mpaka mimi natoka hakuna siku nimeenda uwanjani hata na jezi ya timu huko ya Ulaya, hakuna. Nimekuwa nikivaa jezi zetu ambazo tulikuwa tumepewa na zipo tumezitunza, kwa sababu hizo zinabaki kama sehemu ya kumbukumbu.
Mimi naomba nikushukuru, asante sana.
Nashukuru, nashukuru.